Watu wanalia, wananung'unika sana kwa sababu ya mfumo. Ikiwa mfumo utashindwa kuwasaidia watu, hatutakuja kupiga hatua. Na ikiwa mfumo ni mbaya na watu wanalia machozi kwa ajili ya mfumo, ujue bado manung'uniko yao yatawafikia. Ukiangalia mfumo ulivyo, ndivyo ndio ulionifanya mimi nifike hapa nilipo. Mateso mengi nayoyapitia, vitu vingi navyopitia, basi ni maisha tu ya mfumo vile ulivyo. Nikwambie, Biblia hii inataka usawa. Biblia inatamani usawa. Biblia inataka watu wote wawe sawa. Lakini kwa nini tuko tofauti? Tuko tofauti kwa sababu tu ya matabaka ya aina fulani. Huyu ana uwezo wa kifedha, huyu hana. Wewe angalia huyu mama anavyolia, analia, analilia 20,000, yani analia anasema amenitapeli 20 yangu. Yaani 20 analia barabarani, anajutia kwamba Mungu wangu, hiyo nitaenda kuitoa wapi? Yawezekana amekusanya siku ngapi? Sasa yawezekana unaongoza watu, haujui unaongoza watu wa staili gani. Haujui watu unaowaongoza ni wale ambao unakuta kuipata 10,000 ni shida, lakini unakuta vitu vinazidi kupanda bei, mambo yanazidi kwenda, yani hayaeleweki. Tukitokea watu wa Mungu tuongee kama hivi, tuwapange ili tuwajulishe kuna watu wa staili hii, basi ni weka ndani hao, wakae ndani kama ilivyo kama Mbarikiwa, weka ndani hao, kwa sababu wanajifanya wanajua sana kuongea, wanajifanya wanajua sana kukosoa. Kumbe mimi kama mtu wa Mungu nimewekwa kuwa mlinzi, na kama ni mlinzi nahitaji kuwa mbwa anayebweka, sio mbwa anayekaa kimya, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya sura ya 50 kama sikosea 56 mstari wa 10 inazungumza hivyo. Wachungaji hawa ni mbwa bubu, tena mbwa wasioweza kubweka. Sasa hatutamani Mungu atuite mbwa bubu wasioweza kubweka. Tunatamani Mungu atuite mbwa wanaoweza kubweka, tunaoweza kuzungumza chochote. Unakuta kero labda aliyowasilisha labda Sifa, aliyowasilisha Sifa, alipoongea Sifa, alipoimba, wanatuona nyani tu, basi kamata aka katoto kachochezi weka ndani, alafu tunataka uraia wake.
Mm. Yaani
Kwa unakuta mambo hayaeleweki. Sisi tuko kwa ajili ya nia njema, yaani makemeo yoyote tutakayoyaongea, hatupo kisiasa.
amen.
Kuna watu wananikera, wananiudhi wanaposema watu wanatumwa na watu fulani, wanatumwa na afu hasa mmeshawaonea Chadema, wanatumwa na Chadema.
Eh,
Sisi hatuko kwenye Chadema, wanatumwa.
amina.
Sisi tuko tunaunga mkono jambo jema la namna yoyote ile.
Ndiyo. Mhm.
Ukiona huyu mama sasa, huyu mama anaelia kwa ajili ya 20,000, analia machozi kwamba amenitapeli 20,000 yangu. Sasa wewe mwingine 20,000 huyo ni unaiona si kitu, kwa sababu una uwezo mzuri wa kifedha na unaipata tu popote.
Ah, ni kweli. Mm.
Leo ukiamua nikamkamate Sifa nimweke ndani anipe 20, unaweza ukakamata, nikafanye hivi, nikaonee huyu, vyovyote vile unaweza ukafanya.
Eh, ni kweli.
Sasa kwa wengine hawa unakuta hawawezi kufanya chochote kwa sababu hawana uwezo huo.
Ni kweli.
Biblia inasema katika Isaya 40, mimi nimesimama hapa kwa mujibu wa Biblia, sio mujibu wa kisiasa, mujibu wa Biblia.
Amina. Ndiyo.
Biblia inataka nini?
Mhm.
Isaya 41, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni watu mioyo. Unafikiri injili itaenda hivi? Usimame hapa, Sifa hana hela ya kula, umwambie dada, Mungu anakupenda eh?
Ndiyo.
Mungu atakufariji, Mungu atakupa eh? Umesikia dada eh?
Sijala siku tatu.
Yaani Mungu atakupatia, wala hata usiwe na mashaka, Mungu atakupa eh? Yaani huyu usipomsaidia ule mfumo wa kuishi, anamwacha Mungu anaenda kudanga.
Ehe. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Mfumo haujamsaidia.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu anatakiwa ashughulike na ujumla wa mambo, ili ule ujumla ukikaa sawa, au wengine hata ukisema jamani twendeni mbinguni, hata kama duniani kuna dhiki, watakwepa dhiki za umalaya tu ambazo wenyewe wataamua kujitumbukiza, labda za wizi, za uchinjaji, uuaji, hizo watajitumbukiza wenyewe tu.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini wakati mfumo mmeshauseti, mmeuweka vizuri, uko sawa.
Amina. Ndiyo.
Lakini kama mfumo utakuwa vibaya, kutuliza watu mioyo, waambie jamani, Yesu anarudi, siku za mwisho zimekaribia, Mungu anarudi, Yesu yupo, nini?
Mm. Eh. Na hatamuacha.
Watu watalia, watu wanalia kanisani, wanafurika. Wewe unajua wanafurika, wamesikia mahubiri yako, kumbe wanafurika, wanajua nikirudi nyumbani sina chochote, sijui nitakula nani, makodi ya nyumba, sijui itakuwaje.
Hata mwenye nyumba ananidai, nilimwahidi nitamlipa leo.
Kwa ananyenyekea mbele za Mungu ili Mungu ashushe muujiza wa fedha akalipe kodi. Kumbe sivyo.
Amen.
Mtu wa Mungu kabisa anatakiwa amsaidie mtu mfumo wa kuishi.
Ndiyo.
Hapa nikimkuta Sifa hapa nimsaidie mfumo wa kuishi. Leo hii nikifa mimi, Sifa awe na uwezo wa kuishi.
Amen.
Nikifa mimi kama ni Betha awe na uwezo wa kuishi.
Amen.
Akifa mtu yeyote, yani awe na uwezo wa kuishi. Mtu yote aliyokaa karibu na mimi awe na uwezo wa kuishi, kwa sababu tayari shatengeneza mfumo.
Mfumo.
Hiyo ndio faida yako. Sasa tukiwakosoa kwa staili kama hii, tayari huyu mama mi hapa nipo na machungu, tena na machungu ya ugonjwa wa mwili wangu ambao nimesababishiwa, alafu pia nina uchungu wa mume wangu ambaye ni mgonjwa, sijui ule uvimbe itakuwaje na sijajua unaenda kuathiri kwenye nini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bado nina machungu ya mtoto wangu kuuawa. Kwa unakuta machungu ni mengi sana.
Amen.
Lakini Biblia bado inasimama pamoja na mimi kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Amen.
Tujipe moyo, tuache tulale. Bado watu wengi wanalia.
Ndiyo.
Unakuta wewe kulilia 20,000 jamani, kulilia 20,000. Wewe mwingine unashangaa saa hizi.
Sema 20,000 tu.
Lakini mtu mwingine yani hiyo ndo hela ya mwisho kuipata. Yani ndo amejitahidi, amepambana, mdada wa watu kajaribu kubeba vya kubeba mpaka kaipata hiyo.
Jamani.
Alafu anakuja kudhulumiwa, au unakuta kama ni uwanja mtu anadhulumiwa kirahisi kabisa. Mimi niseme kwamba watu wa Mungu, jaribuni kugeuka. Mtu yoyote anapoongea jambo jema lolote la kuwakosoa, jua kabisa huyo mtu anawapenda, anataka muendelee.
Amen.
Asante.
Ilikuwaje?
Wamenitapeli 20,000.
Ulifanya nini wakakutapeli?
Waliniambia wanipe simu, wanipe simu, wape 20,000, wanipe simu. Tokea asubuhi hawajanipa.
Mimi nishawahi kuwa mkuu wa mkoa. Nilivyotoka kwenye cheo cha ukuu wa mkoa nilidharaulika. Mtu mmoja akaniuliza, kwani wewe umepoteza marafiki? Nikamwambia hapana. Akasema hakuna, wewe umepoteza marafiki. Watu mbona hawakupigia simu kama walivyokuwa wanakupigia mwanzo? Nikamwambia walikuwa hawanipigii mimi, walikuwa wanapigia cheo cha ukuu wa mkoa. Kwa hiyo nilivyotoka kwenye ile nafasi, nilitoka nikaacha yale mamlaka na ile heshima, nikarudi kuwa mimi mtoto wa mzee Makonda, ambapo aliyekuwa ananiheshimu bila hicho cheo aliendelea kuniheshimu. Aliyekuwa ananiheshimu kwa sababu ya kile cheo atamheshimu aliye na kile cheo, kwa sababu kwake heshima iko kwenye cheo, sio kwako kama wewe binafsi. Wana CCM popote pale mlipo Tanzania, mjue siku mkitoka madarakani, hiyo heshima mnayoipata hamtaipata. Hamheshimiki kwa sababu ya rangi ya kijani wala njano, bali mnaheshimika kwa sababu nyinyi ndio mmeshika dola. Ni muhimu sana mkalijua hilo.
Kushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hapa. Nimeenda kwa kamishna Dodoma, kaamua nipimiwe maeneo yangu, lakini mkurugenzi hataki. Mkuu wa idara akaamua watu waliopewa hati ndani ya eneo langu 8 wapewe maeneo mengine, lakini mkurugenzi alikataa. Nikaambiwa na jaji turudi tukae kikao, wawatoe wale watu wawape maeneo mengine. Mkurugenzi alikataa, anasema yeye amesoma sheria, anasimamia sheria na afati mambo ya siasa. Mheshimiwa, hata ukitusikiliza wanaobaki nani anatutekelezea?
Naam.
Kabla ya kurugenzi mwaka 2000 mpaka 2002 nilikuwa mwanasheria hapa. Nikazunguka tena nikaja 15.
Mimi nimependa tu jinsi ulivyopiga gold. Yaani nimependa. Yaani wewe mambo yako yanavyoonekana kama maisha yako napenda yawe hivyo. Maisha ya watu unaoongoza ungependa yaweje?
Zaidi ya hapa.
Na kama maisha yako yako hivyo na wewe unapenda maisha yao yawe zaidi ya hivyo.
Yes.
Wanavyoonekana wanafanana wewe au wako zaidi yako?
Naomba kidogo nitoe maelezo.
Haya, jamani tuachieni, tutachukua hatua kwa nafasi yetu. Haya, niambie.
Nilienda Dar es Salaam kumuuguza marehemu mume wangu mwaka 1900.
Weka vizuri tu microphone. Umedhulumiwa nini?
Eneo langu nilikuwa tumejenga nyumba kubwa mbele, huku nyuma ndo nilikokwenda Dar es Salaam, kaugua mume wangu akafariki, tukazika.
Nikarudi ukuta wamejenga kule nyuma.
Nani?
Nauliza, naambiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ndo aliuza hapo.
Mwenyekiti wa serikali ipi?
Nikamwita
Serikali ya mtaa ipi?
huko Kiloleni, mtaa wa Bahati.
Kiloleni.
Nikamuuliza yule mvulana, kwa nini umejenga hapa, umeuza hapa? Akasema eti serikali ya sasa haitaki mtu awe na eneo kubwa.
Mwenyekiti wa mtaa yuko hapa?
Yupo
Hapo kwenye mkutano umemwona?
hapa, hayupo, hawezi kuja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Amina Mlisho Lugowi na mwanamke, mwanaye huyo ndo anayechukua
Ni mwanamke. Haya, mwenyekiti Amina njoo. Haya, bibi unamfahamu?
Ndio,
Na mtu aliyechukua eneo lake unamfahamu?
ndio.
Ulichukua hatua gani kama diwani?
Hii kesi ina muda mrefu sana, imefikia hatua sisi tukaipeleka kwenye baraza la ardhi, ndio kwa anashughulikiwa, mara ashinde huyu, mara ashinde huyu, mara ya mwisho ameshinda huyu bi mkubwa, katakiwa atafute madalali wa kwenda kumuondoa yule mwingine. Kutamaki naye nina muda mrefu sana ameshaingia kwenye ile eneo.
tangu 2003 mpaka leo miaka 20 na huu tumeanza wanne.
Miaka 20.
Hataki kuhama pale, anasema mimi Tabora nzima mimi mchawi huniwezi. Na kweli tukienda mahakamani tunapewa tarehe, anaambiwa yeye kashinda nimlipe pale, na wakati eneo langu na hati zangu hizi hapa.
Tena kwenye hilo eneo lingine kidogo akawa wajanja, si wana nguvu nguvu tofauti na huyu.
Kwa kakandamizwa kwa sababu hana nguvu.
Ndio.
Na
Wimbo huu ni dua yangu kwa Mungu kwamba aikumbuke kazi na taabu ya mjoli wake Mbarikiwa Mwakipesile aliyoifanya chini ya jua hili katika taifa la Tanzania. Amkumbuke huko gerezani aliko. Ee Mungu, nakosa lugha ya kusema kwa jinsi mjoli wako Mbarikiwa Mwakipesile alivyosaidia wengi, wakiwemo vibaka, wabwia madawa ya kulevya, malaya kupindukia, waliokuwa wanajichua na kujizini, watu waliokuwa na magonjwa yaliyoshindikana kwingine kokote, waliokata tamaa ya kuishi. Walipokuja kwa mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile wakapata tumaini tena la kuishi, kama vile mtumishi wako Ayubu alivyosema katika Ayubu sura 29 na ule mstari wa pili kuwa laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaza wasinene, na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa, na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, nalijivika haki ikanifunika. Adiri yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, Na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema, nitakufa ndani ya kiota changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufika majini, na umande hukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu hurejezwa upya mkononi mwangu. Watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja, wakanyamaza kimya wapate sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu hawakuuangusha. Niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa awafarijie hao waombolezao. E Mungu, angalia kufuru za wasio haki, wasemao Mbarikiwa kapigwa na Mungu. Ukamkumbuke mjoli wako katika mateso yake yote. Amen.